I'm back guys, nipo tena nanyi pamoja, ingawa tumepitia misukosuko ya hapa na hapa, lakini sio shida. Naomba tuandae analysis moja angalau kwa next week, alafu tuone inakuwaje. Huyu ni Euro GBP, Euro pamoja na pound, tuangalie wanaenda wapi. Samahani kwa kutokuwepo kwa siku zote hizo, nakuwa kimya, lakini tupo pamoja. Nimerudi kwa wakati mwingine tena na Mungu anajalia tunaendelea vizuri. Tuangalie Euro GBP anaendeleaje. Umeona nilivyochora trend line, na nataka nikumbushie tu vitu baadhi hapa, namna ya kudeal na chart wakati wa trading. Nimepitia misukosuko kidogo, ndio maana nilikaa kimya, lakini kwa sasa tuko pamoja na Mungu anajalia. So let us proceed with the analysis as usual as we was doing. Here it is Euro GBP or Euro with pound. Now let us see. Here it is. We have four time frame, 4 hour time frame, and our chart shows that we are in downtrend in 4 hours, and we have to find the key. Lazima tutafute kwamba key zetu, opening key and closing key ni zipi, lakini kutafuta opening key na closing key huwezi ukafanya hivyo mpaka ujue kwamba peak formation high na peak formation low zilikuwa sehemu gani na inatakiwa ufanye nini. Wale wanaotumia sana Elliott nadhani wanakuwa wanaelewa hiki kitu, lakini sio shida kwa wale ambao pia hawatumii Elliott na wanatumia njia zingine za kama BTMM, lakini pasina shaka wanajua kitu gani kinaendelea ukiona chati kama hii. Njia zote zinafanya kitu kimoja isipokuwa tu ni analysis za kila mmoja kutofautiana na kureach katika goals tofauti. Sasa unajikuta unakutana na chati kama hii ambao ni very naked chart, very well known chart, and inakuonyesha kila kitu, kila kitu kipo wazi na inakuonyesha kwamba inaelekea wapi market. Angalia market ilianzia katika hii peak formation high ya namna hii hapa, na peak formation low ilikuwa ni hii, ndivyo? Na hapa ilikuwa imekupa imekuamplify kwamba ni kitu gani kinaenda kufanyika hapa, na ni time frame ambayo ni 4 hour, kwa hiyo kidogo ina nguvu yake. Kuna kitu kilifanyika hapa ndicho kikaja kuonyesha kijumuisha tukio hili na hili hapa, pasina shaka linakupatia kitu cha kufanya kwamba hii market kwa candlestick zilizokuwa zimefomika hapa na kitu ambacho kilikuwa kimefomika hapa nyuma inakuonyesha kabisa kwamba market was showing you to go up. So kitu ambacho tutakiwa kifanye hapa, sioni kwamba ilikuwa ni vizuri sana kuingia hapa, lakini si vibaya kuingia kwa sababu kulikuwa na details zote ambazo zilikuwa zinakuonyesha kwamba hii market ina flow. Lakini kitu ambacho huwa tunakifanya, tunasubiria zile peaks ambazo zinatuonyesha kitu ambacho ni clear na kimeingia katika akili ya kuonyesha kwamba market ni wapi inaelekea. Sasa ukitaka kuangalia hii market kwamba imefika wakati ilikuwa inapanda, imefika hapa katika hii peak, na ikakuonyesha kwa kuonyesha hiki kitu ambacho tunasema ni bearish, very strong bearish signal ya namna hii ya kukuonyesha kwamba hii market it is no longer going up, inashuka chini. Sasa mahali pa kuingia ilikuwa ni baada ya hii candlestick kumalizika na kufomika, ilitakiwa uingie hapa baada ya kuona hiki kitu. Sasa baada ya hapo inakuja kukuonyesha kwamba imefika kwenye ile peak ya chini, ingawa haijafika mahali penyewe kabisa, imefika katika ile ile peak ambayo ilifomika, ambapo hapa inatakiwa uwe makini kuangalia zone za aina mbili, ambapo tunasema kuna horizontal zone alafu kuna upward zone. Upward zone ndio hizi zinaonyesha kwa trend lines namna hii, ambazo horizontal zone tunakuwa tunazionyesha kwa kutumia horizontal trend line za namna hii, ambao inatuonyesha za namna hii kwamba hapa na hapa Na hapa panakuonyesha kwamba palikuwa na strong zone, ndio maana market ilivyotoboa hii zone hapa ilishuka kwa nguvu sana mpaka huku chini. So market entry nzuri ilikuwa ni hapa, kwamba market ilivyokuwa ina flow kushuka huku, ilikuja kupanda kulitest haka kazone ambako kalikuwa kameachwa hapa, kisha ikaendelea kuflow, lakini ikarudi tena kwenye ile ile zone, kwa sababu tunasema hapa palikuwa na zone kubwa, kwa haiwezi ikavunja moja kwa moja hapa, lazima ipande kuja kuibomoa hii zone, na ilikuwa inaonyesha vizuri sana kwa sababu ilikuwa inafanyika flags, ilikuwa inatengeneza flags ambazo flag hizo ni hii mojawapo inayoonekana hapa, ambapo ilikuja kuvunjia hii zone ambayo tunaiona hapa. Sasa hicho kitu nitaka nionyeshe tu namna ya kudeal, na mimi nikaweka hizi picha kwamba hapa ni sehemu ambayo ilitakiwa kujiachia kabisa aliposimama huyu mdada wetu ni sehemu ambayo market inajiachia kabisa kuflow chini, unaweza ukajiachia ukawa una flow nayo, lakini hapa ni sehemu ambapo market itakiwa upande nayo kidogo, kisha waanze kuflow nayo down kama nilivyoonyesha kwa kutumia hizi logo. So ukitaka kuangalia kwamba current market iko wapi na inafanya nini, market ilikuwa inatembea kwa kufuata hizo trend line au ipo ndani ya hizo trend line, lakini ilikuwa ni very strong bearish market wakati inaendelea kushuka chini. Na kwa nini? Ukitaka kwenda kuiangalia kwenye monthly time frame na weekly time frame itakuonyesha ni kwa nini, kwa sababu ilikuwa inakuonyesha ilikuwa na very strong signal ambayo ni sell setup ambayo ipo kwenye time frame hizo kubwa, na mara nyingi tunasema inatakiwa utumie time frame kubwa kuangalia setup nzima imekalia wapi na nini inatakiwa ufanye. Nilielekeza katika video zilizopita, kama hujaifuata basi inatakiwa uifuate uangalie huko. Nilielekeza namna ya kudeal nazo na trend line oh, sorry, nasema namaanisha kwamba uangalie kwamba unafuata momentum trading ya time frame ipi, ambayo tunasema sasa ni momentum tulisema inatakiwa itumie ya day 1 kuangalia sasa kwamba movement ya market hii ni strong kuelekea wapi. Sasa ukitaka kuiangalia hii market now ipo hapa na tupo bado kwenye downward trend. Ilipofika hapa ilikuwa imegusa tena ile zone ambayo tulitoka nayo huku juu, ambayo ni zone yetu hii hapa. Kwa ilikuwa inakuonyesha kwamba ni sehemu ambayo inatakiwa respect zone kidogo, kisha ufike katika zone ambayo ni ya huku juu ambayo tunasema ni resistance na hii tunasema ni support. Ilipofika hapa ikakuonyesha bearish signal, ambayo bearish signal zingine zilikuwa zinafanyika wakati zipo inside zone. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini, lakini kwa kuwa ni downward trend ambayo ipo kwenye downward trend inakuwa haikusumbui sana, kwa sababu inakuonyesha kabisa kwamba ukiingia mahali fulani ni nini kinaenda kufanyika. Sasa let us talk on current trade, mahali ambapo ipo hapa. Tumeshaona kwamba kuna kitu cha namna hii. Kwa hiyo market ilipokuwa imefika hapa na unaona kabisa ikifika kwenye inward zone ya ndani sometime inafanya reversal inside the zone, haifikii katika zone kabisa, na inakupa a very strong signal ya kukuonyesha kwamba hii market inaenda kwenye kusell. Sasa tunaona signal ile ile inakuja kutuonyesha hapa. Sasa ni kitu gani we have to wait here? It is on opening the market, na tuingie London, ni kitu gani itatuonyesha hapa. Lakini matarajio yangu makubwa ikiwa ni kuibearish hii pair na kuisell. Kwa nini tunasema ni kwa sababu ya setup zilizopo kwenye time frame kubwa ambao ni weekly time frame na monthly time frame, na pia kwenye day 1 ni nini ametuachia. Inatuonyesha kabisa kwamba hii market haiwezi ikaendelea kubuy bali itasell. Sasa inakupasa sasa uwe makini na entry yako hasa itakapofika kwenye London pale kuanzia saa 4 saa 5 pale unakuwa unafanya entry yako iliyo na maana, kwa sababu hii zone inaweza ikawa imevunjwa au bado ipo hapa, lakini ikakupa strong setup ya kufanya nini, ya kubearish, na mpaka tuje tuifikie hii trend line huku down chini kabisa huku ambapo nimeonyesha na mshale wangu hapo. Kuna mshale nimeuonyesha hapa kwamba tutaenda nayo mpaka huku chini ambako tutaenda kuikuta zone nyingine ambayo ni support, Then tutaenda kuangalia kwamba ni setup gani ambayo itakaweza kufomika baada ya kukutana na hii zone hapa chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaka nikwambie na tukumbushane tu kwamba tupo bado, tuzidi kuombeana Mungu ili maisha yazidi kuendelea na kusonga mbele, na kila laheri kwa kila mmoja. Na kwa wiki hili naomba kila mmoja aweze kuwa makini ili aweze kujitengenezea mahali popote, riziki iende kinywani. Na pasina shaka uchumi wa sasa umekuwa ni mgumu kidogo kwa namna ambavyo uchumi wa dunia unakuwa, hasa kulingana na janga hili ambalo lipo. Kwa tunaomba ukiwa kwenye market, hata kama una dola 2, dola ngapi, dola 5, dola 10, uzifanye kuwa mtaji wako. Ingiza dola mbili tatu, zitoe, tumia matumizi ya nyumbani ili kusubiri wakati huu wa mpito upite ili mambo yaweze kwenda sawa. Niwatakie trading njema na weekendi ili iishe ikiwa salama, alafu kesho tuingie katika trading zetu tukiwa salama kabisa, na Mungu awabariki. Niwatakie siku njema na asante sana, kila la heri. Lakini pia usisahau kusubscribe hii channel yangu ili kwa update nyingi zaidi ziweze kukufikia.